Alhamisi ya tarehe 25 mwezi Aprili mwaka 2024, wakati wa taarifa zetu za West TV jioni. Hujambo popote ulipo na karibu tuandamane pamoja hadi tamati. Mimi naitwa Winny Wanyonyi, mwelekezi wetu ni Hiran Mugaisi. Tunaanza kwa taarifa ambapo jumba la bunge Tower ambalo wabunge, maseneta na maafisa wengine wa bunge la taifa watatumia katika utendakazi wao hatimaye limefunguliwa rasmi na Rais William Ruto baada ya kujengwa kwa zaidi ya miaka 10. Alikuwepo wakati wa ufunguzi huo mwanahabari wetu Leonard Wamalwa.
Jumba hilo lenye ghorofa 26 lina afisi 330 za wabunge, vyumba 26 vya mikutano, mkahawa wa wabunge na sehemu ya mazoezi maarufu gym, pamoja na ghorofa nne za chini za kuegesha magari 330 ya wabunge na maafisa wengine wa bunge la taifa. Kwenye hotuba yake baada ya ufunguzi huo, Rais William Ruto alitoa changamoto kwa wabunge kuimarisha utendakazi wao kwa Wakenya kutokana na afisi na mazingira bora ambayo wamepewa kwenye jumba hilo walilosema ni la viwango vya kimataifa, huku Spika Wetangula akisema ufunguzi huo ni wa kihistoria kwa bunge la taifa.
Members, you now have, according to your own admission, world-class facilities. We expect, and the people of Kenya expect, world-class representation, world-class legislation, world-class oversight. And looking at the facilities, and I tested them this morning, in the committee spaces, in the offices themselves, you have now no reason, forget excuse, you have no reason not to give us and the people of Kenya the best of what you can do as our legislators.
One of my great Kiswahili writers, Shaban Robert of Kusadikika, would have called this day siku ya watenzi wote. Na leo ni siku ya watenzi wote.
Aidha, Rais Ruto na Spika Wetangula pamoja na viongozi wengine ambao ni wabunge wa sasa na wa zamani walikuwa na kumbukumbu za kihistoria jinsi bunge hilo limekuwa likiimarika katika miundo msingi, wakihoji kwamba jumba hilo litawafaa pakubwa kuendelea mbele.
Now that we have all the facilities here, the meeting rooms, committee meeting rooms, I hope I will see a significant drop, Mr. Speaker, in the budget of Parliament. Yeah, it must reflect somewhere. You guys have just said yourselves.
Your Excellency, this building was started when you are a member of Parliament. It was started when many of us were here. When some of us who have served for a little longer than many of you came to this Parliament, there was no office for any single member.
This building, in my view, has tremendously elevated the status of Parliament. And with an elevated status comes with elevated expectations.
This is a parliament with the best infrastructure. Now, members of parliament, Your Excellency, will go through the tunnel. And those of you who went to the US Capitol Hill, US Congress, exactly the same tunnel. So our standard is that standard of the US Congress, the Capitol Hill.
Your Excellency, this building, the completion of this building also marks a very momentous occasion for us.
For us as members of parliament, I think we are privileged. In this part of the world, I must say actually in the entire Africa, no parliament has got this kind of facility.
Hayawi hayawi huwa hatimaye jumba la bunge Tower ambalo limejengwa kwa zaidi ya miaka 10 limeweza kufunguliwa rasmi na Rais William Ruto, huku utendakazi wa wabunge, maseneta na maafisa wengine wakuu wa bunge la taifa ukitarajiwa kuimarika pakubwa. Nikiripotia West TV kutoka majengo ya bunge la taifa, naitwa Leonard Wamalwa.
Tukitokea Nairobi tuelekee Kakamega ambapo viongozi wa kidini kaunti ya Kakamega wamepongeza juhudi za mkewe naibu rais Dorcas Rigathi Gachagua kutetea maslahi ya mtoto mvulana katika jamii.
Wakishikilia kuwa mtoto wa kiume amesahaulika na kwamba hili linatishia kizazi cha kesho. Mwanahabari wetu Brenda Wawire ametuandalia taarifa hiyo.
Wakizungumza mjini Kakamega, viongozi hao wakiongozwa na mwenyekiti wa muungano wa makanisa Jackson Sikolia wamesema kwa muda mrefu mtoto mvulana amekuwa akitengwa na basi kuibatilisha nafasi yake katika jamii.
Tuko na furaha kubwa. Wiki ambaye imepita, mama alikaa na sisi kwenye hii kaunti, akasaidia vijana wetu, akakutana na wachungaji. Kwa hivyo tunashukuru kwa sababu ya kazi kubwa ambaye Mama Dorcas alifanya, na tunaomba kwamba aendelee na ule moyo kuhakikisha kwamba mambo haya yanaendelea. Tuliona vijana wakifurahia, tuliona matibabu yakiwa. Kwa hivyo mama, tunakupatia pongezi, tunasema ni asante. In fact, tumekuwa tuna organize vikundi hapa chini, tunakutana na wale wa boy child, wale ambao wamekunywa pombe na sigara, na wakati mama alikuja alitutia nguvu, kwa sababu tumekuwa tukifanya peke yetu.
Viongozi hao wanapendekeza kituo cha kurekebisha tabia kujengwa kaunti ya Kakamega kusaidia kukabili visa vya uraibu wa dawa za kulevya na pombe.
Rehabilitation center pia tena tulikuwa tumeonyesha ile ofisi ya mama mahali penye nafaa waweke. Sisi kama ofisi ya APEC Kakamega County tuna sehemu ambayo tuliona kwamba rehabilitation center itakuwa. So tunaomba pia tena, si ati tumefunga makanisa, lakini tuko na sehemu ambayo wakikuja saa hizi tunataka pia tena tusaidie mahali pale pakue pasimame, tuwe na rehabilitation yetu hapo, watoto wetu wale ambao wameharibika tuwapeleke hapo, tuwasaidie kupitia hapo.
Askofu Florence Wandera amewataka kina mama wajane kujitokeza kupigania haki zao.
Wamama wajane ambao wamekaliwa na kunyanyaswa, tumepewa mlango wazi na mama yetu Pastor Dorcas Rigathi. Wewe mama mjane ambao umekaa unanyanyaswa, ondoka katika boma lako, enda mbele ya serikali, tafuta serikali aliyo katika kijiji chako, kuanzia kwa mzee wa mtaa, uende kwa assistant chief, utapelekwa mpaka kwa DCC wa sub county yako na utapata msaada. Usikae mahali pale ukilia ukinyanyaswa, kwa maana milango imewekwa wazi kwetu, tuingie katika serikali watusaidie.
Brenda Wawire, West TV, mjini Kakamega.
Kwingineko, ulimwengu unapoadhimisha siku ya malaria Alhamisi hii, imebainika kuwa baadhi ya wakazi kaunti ya Bungoma, haswa kina mama wajawazito na watoto, bado wanaathirika na maambukizi ya ugonjwa huo. Mwanahabari wetu Eric Lumbasi ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Huyu jamaa sitaki anijue Eric. Ni jirani yetu home. Oh. Solomon Wafula.
Tulitembelea boma moja eneo la Pombo Tano katika mji wa Bungoma na kuwapata maafisa hawa wa afya wakiendeleza zoezi la kuwapima wenyeji, huku watoto wakipatikana kuwa na malaria, ila wanapewa mafunzo ya kujikinga na ugonjwa huo.
Tumetembelewa na watu wa kupima malaria, na hapa kwetu mnavyoona kuna venye environment is poor and there is stagnant water which causes malaria. Na to avoid that we have been told to drain away this stagnant water and sleep under treated mosquito net. Na kitu ingine wametufanyia, wamepata kuwa kuna watoto wamepatikana na malaria na wakaweza kutupea dawa, na tunashukuru sana kwa sababu hatukuwa tunajua.
Mshirikishi wa malaria katika kaunti ndogo ya Kanduyi, Lilian Oloo, anahoji kuwa ni mojawapo tu ya maeneo ambayo wameanza kupeana chanjo dhidi ya ugonjwa wa malaria na kuwataka pia kukumbatia matumizi ya vyandarua.
Much sub-counties among the sub-counties in Bungoma County that are giving malaria vaccine. We have Bumula, Sirisia and Kanduyi now. And most of our children below 2 years are against malaria vaccine. So, and that one, as I may say from our statistics, have reduced the number of severity. So we don't have so much inpatient malaria cases in Bungoma. Right? It is not high as it used to be before the vaccine was introduced. Vaccine is given to children under 2 years at 6 months, at 7 months, at 9 months, and at 24 months. We are also embarking on mass net distribution. We are distributing nets in June. So in May, our community health volunteers will be moving door to door to register the household.
So let the householders be ready for registration, and then indeed we'll be giving them free nets from the national government.
Afisa wa shirika la Kanko Ashley Kere anahoji kuwa kwa ushirikiano na washikadau wengine wameweka mikakati ya kuhakikisha malaria inakabiliwa kabisa kufikia mwaka 2030.
Work with Bungoma County health facilities and community health promoters to deal with malaria. We are hoping that we can, tunatumai tunaweza tukaangamiza malaria by 2030 according to the Sustainable Development Goals. So hapa Bungoma tuna train community health promoters on community case management of malaria, which means after training they go to the community, wanaenda wana test the community, wakiconfirm positivity wana treat, then wana track afterwards, yani wanakuja sasa kwa ile boma walienda kutreat kuona kama mgonjwa alimeza madawa vile inafaa na akapona. Kama hajapona wanakuwa referred, lakini ideally that is what we do in the community. We also do school health. Tunaenda kwa mashule within Bungoma County, tunawafunza juu ya malaria.
Eric Lumbasi, West TV, kaunti ya Bungoma.
Tukiangazia taarifa zinazofungamana na hizo ni kwamba ipo haja kwa serikali kuu na zile za kaunti kuendeleza hamasa ya umuhimu wa kukumbatia chanjo zote za malaria ili kupunguza maambukizi na vifo vinavyosababishwa na malaria, huku ikibainika kuwa katika kaunti ya Vihiga kiwango cha watoto wanaopokea chanjo ya 4 kimepungua ikilinganishwa na kiwango kilichopokewa dosi ya kwanza kati ya dozi 4 zinazotolewa kukamilisha chanjo hiyo ya malaria. Mwanahabari wetu Sheldon Asahulu na mengi.
Ulimwengu umeadhimisha siku ya ugonjwa wa malaria Alhamisi hii chini ya kauli mbiu kuongeza kasi ya vita dhidi ya kupambana na malaria ili kuleta usawa ulimwenguni, maambukizi kitaifa yakiwa yamepungua kwa 5% kufikia mwaka 2020 kutoka 11% mwaka 2010. Maambukizi katika kaunti ya Vihiga, mojawapo ya kaunti zinazozingira ziwa Victoria, katika kipindi cha miaka 10 iliyopita yamepungua kutoka 27% hadi 9%, hii ikidaiwa kuchangiwa na chanjo ya malaria.
Tunaona kwamba tuko at 9%, yani inamaanisha kwamba kwa wale ambao wanakuwa tested pengine watu 100, utapata pengine the positive cases zinaweza kuwa 9. Ukilinganisha hapo awali ilikuwa juu. Kwa hivyo tuko na hatua ambayo tumefanya kama county supported by the national na other partners.
Kulingana na afisa mkuu wa elimu ya afya katika kaunti ya Vihiga, Evelyn Mwangu, chanjo hii imekuwa nguzo muhimu katika kupunguza maambukizi na vifo vinavyotokana na ugonjwa wa malaria. Hata hivyo, anasema kati ya zaidi ya watoto 48,000 waliopata chanjo ya kwanza inayotolewa kwa mtoto wa miezi 6, idadi hiyo hupungua kwa 10% kwa watoto wanaofaa kupokea chanjo ya 3 na 4, hili akisema linahitaji hamasa zaidi ili kuokoa maisha ya watoto.
Tumeona kwamba hadi sasa dosi ya kwanza tumeona kwamba watoto zaidi ya 48,000 wameweza kupokea dosi ya kwanza. Tena tumeona katika dosi ya pili zaidi ya 47,000 na pia katika dosi ya tatu tumeona pia zaidi ya 40,000. Lakini changamoto ambayo tunaona kwamba ikifika miaka 2 unaona cases na dosi ya nne watoto hawaletwi sana kupokea hiyo dosi ya nne. Hiyo ndio changamoto ambayo tuko nayo, na ni hapo awali tulikuwa tumesema ni vyema mtoto a complete ama amalize dosi 4 ndio aweze kupata kinga kamili.
Katika mojawapo ya mbinu za kuongeza kasi ya vita hivyo dhidi ya malaria, Mwangu anapendekeza wasaidizi wa wahudumu wa afya nyanjani au CHPs kupewa mafunzo na vifaa vya kupima na dawa za kutibu malaria katika kupunguza kiwango cha maambukizi.
Training of the CHPs, kuendelea kupima malaria katika mashinani, kwa sababu wakiwa na zile vifaa, wakiwa na ile training, wataweza kupima watu wa kule mashinani na waweze kupeana treatment Ambayo ni treatment ya first line ya kuzuia malaria na kutibu malaria.
Kadhalika anaitaka serikali ya kitaifa na zile za kaunti zinazorekodi visa vingi vya maambukizi ya ugonjwa wa malaria kuongeza idadi ya wahudumu wa afya katika hospitali za umma ili kushughulikia visa hatari vya ugonjwa huo katika juhudi za kupunguza vifo.
Ningependa pia serikali za national na county iweze pia kuzingatia kwamba kuna ile madawa ya malaria kila wa mara katika hospitali, especially in Vihiga County. This is an endemic region.
Nikiripotia West TV kutoka kaunti ya Vihiga, jina langu ni Sheldon Asahulu.
Usimamizi wa hospitali ya Aga Khan nchini kwa ushirikiano na tawi la hospitali hiyo eneo la Kimilili wameandaa kambi ya vipimo na matibabu ya bila malipo kwa wakazi wa Kimilili, huku wengi wakisifia hatua hiyo kuwa yenye afueni wakati huu ambapo mgomo wa madaktari unaendelea. Mwanahabari wetu Tadeus Wachie alizuru tawi hilo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Kulingana na afisa wa miradi katika hospitali ya Aga Khan eneo la Magharibi Kennedy Mulama, zoezi hili lililenga kuwafanyia wakazi uchunguzi wa ugonjwa tofauti ukiwemo wa saratani ya mlango wa uzazi, saratani ya matiti na ugonjwa sugu kama wa kisukari na shinikizo la damu, na baadaye kutibiwa na kupewa dawa bila malipo, mbali na ushauri wa namna ya kukabiliana na ugonjwa uliobainika wakati wa vipimo.
So we happy to do this in collaboration with some of the development partners like KfW BMZ development partners, and through which we've been funded to support COVID vaccination. So as well, we conducting COVID vaccination in this respective camp. We are calling people to come and seek for doctor's consultation. Being a free medical camp, the drugs that are being offered to patients based on the consultation they will have had with the doctor. So each and every person who is getting this information to quickly come and seek for medical attention.
Baadhi ya wakazi walionufaika na zoezi hili wamedokeza kuwa licha ya mgomo unaoendelea wa madaktari, hatua hii imewapa wengi afueni ambao wangegharamika zaidi kutafuta huduma hizi katika hospitali mbalimbali kwa gharama ya juu.
Mimi ni miongoni mwa wale watu ambao wako na shida ya lifestyle diabetic versus pressure, na nimekuwa nahudumiwa, na sasa wakati madaktari wako kwa mgomo, hata tumekuwa na gharama sana ya kununua dawa, lakini nashukuru sana kwa hii shirika vile imeweza kutufikia na wameweza kutusaidia, wametupea dawa.
I'm very happy to be here today because we've been given free medication from the test that we've received and from the welcome that actually we've been given in this particular hospital is very welcoming.
Kwa ajili ni huduma tu ya kipekee yenye tumepatako siku ya leo kutokana na mgomo wa madaktari, na tumefurahi sana sana sana. Hata watu wamekuja leo kwa wingi, na tunaomba muendelee, wananchi wasiumie.
Naye Daktari Pamela Okech amedokeza kuwa vipimo vingi vimebaini kuwa idadi kubwa ya wakazi katika eneo hili wameathirika na ugonjwa wa mifupa, haswa kwa watu wenye umri uliosonga, huku wengi wakiwa wanatumia dawa bila ushauri wa daktari, hatua inayoendelea kuathiri afya yao, huku Olivia Vilembwe akitaja kuwa baadhi ya ugonjwa unaoathiri wakazi katika eneo hilo hutokana na vyakula ambavyo haviambatani na hali yao ya maisha.
The condition that I've identified that is most common among residents is osteoarthritis. But what I'd like to advise members of the community is to not go for the over-the-counter medication before you've been seen by a doctor or any other medical practitioner. You first find a diagnosis, ndio uende sasa utafute matibabu.
The non-communicable diseases that we've picked are diabetes, majorly, followed by high blood pressure. And these are things that lifestyle changes can make them be moderated and people can live with them. And there are those that can be mitigated because of lifestyle changes. So From the nutrition desk, we've taught lifestyle changes, food choices, exercises, staying well, and all the components of wellness.
Nikiripotia West TV kutoka mji wa Kimilili, kaunti ya Bungoma, naitwa Thaddeus Wachie.
Katika kaunti ya Busia, hazina ya kitaifa ya watu wanaoishi na ulemavu nchini imetoa msaada wa vifaa tofauti kuwafaa wanaoishi na changamoto mbalimbali za ulemavu eneo la Samia, kwenye zoezi lililoongozwa na Profesa Julia Ojiambo ambaye ni mmoja wa wanachama wa bodi ya hazina ya kitaifa ya wanaoishi na ulemavu. Alikuwepo Jeremy Omondi na hii hapa taarifa yake.
Kwa mujibu wa Profesa Ojiambo, hatua ya kuwasaidia watu wanaoishi na changamoto mbalimbali maishani katika jamii inatokana na hali ngumu ya maisha ambayo wengi wao wanapitia.
Tumeleta vifaa ambavyo vitasaidia wakulima ambao waliomba, wana mashamba wanataka kuungana na wenzao katika kazi ya kuzalisha vyakula. Tunawasihi wale ambao wamepata pia waendelee kutumia vifaa hivi kuhakikisha wanajinufaisha wao wenyewe, na wakifanya hivyo wananufaisha jamii zao, na hivyo ndivyo tunaendelea mpaka taifa zima.
Akizungumza katika hafla hiyo, msaidizi wa kamishna wa kaunti ndogo ya Samia Alex Nganyi amewashauri wote walionufaika na vifaa hivyo kutumia nafasi zilizopo katika eneo hilo kujiingizia kipato.
Kuna wale wamepata hizi vifaa za kuchomelea, welding kits, kwamba hapa Funyula tumepata huu mradi wa affordable housing, kwamba watumie hivyo vifaa kuja kutafuta hapa kazi ili waweze kutengeneza milango na madirisha ambayo itatumika hapa, ili vile vile kama wao walemavu wapate ile share ya zile kazi ambazo zinakuja hapa kwetu.
Nganyi kadhalika amewataka wazazi na wasimamizi wa watoto wanaoishi na ulemavu kutowaficha watoto hao na badala yake kuwaruhusu wapate elimu kama watu wengine.
Tuboreshe elimu, hao watoto tuwapeleke shule, sababu saa hizi serikali inapatia kila mtu nafasi equal ili wapate kazi. Hata walemavu vile vile wanapewa zile nafasi. Kwa hivyo tusiwafiche kwa nyumba, tuwapeleke shuleni wasome, wapate skills, ili wakati kazi inatokelezea wawe mstari wa mbele kuajiriwa katika kazi hizi.
Kadhalika, waliopokea vifaa hivyo wametakiwa kutoviuza ila wavitumie wenyewe kwa manufaa yao.
Na musiende kuuza hizi kits. Kwa mfano mimi nilichukua moja last 2022 na nikakodesha ile hair kit juu sina skill ya kushuka nywele. Ile ambayo nilipewa mwaka ingine ilikuwa cherehani, mi mwenyewe ni fundi nashona uniforms nikisupply. Hapo nashukuru kwa sababu mtoto wangu anapata maziwa, anapata dawa, ako na epilepsy.
Ende huko nje tuambie wengine ambao hawajapata fursa ya kufaidika. Tusiwe sisi peke yetu tena, turudi mwaka ujao. Nataka tukirudi hapa tupate sura zingine mpya. Kenya ni kubwa na watu wetu wote tunataka wafikiwe.
Wilberforce Wandera, mmoja wa waliopokea vifaa hivyo, amesema vitamsaidia kuimarisha kipato chake ambapo kwa sasa anategemewa na wengi.
Mimi vile nimepata hii machine itaenda kunisaidia. Nitakuwa mmoja ambao watakuwa wakipata pesa, alafu nalisha watoto. Ningali na watoto wako shuleni, itanisaidia. Kwa hivyo nashukuru sana ili shirika ambao linatusaidia. Sitauza, nitampa watoto wangu waanze kujifunza kazi.
Watu 25 wanaoishi na changamoto mbalimbali za kimaumbile katika kaunti ndogo ya Samia wamenufaika, huku vifaa hivyo vikigharimu shilingi 725,000. Nikiwa katika kaunti ndogo ya Samia, kaunti ya Busia, naitwa Jeremy Omondi.
Turejee tena katika masuala ya afya ambapo waziri wa afya Susan Nakhumicha ametaka kuwepo ushirikiano baina ya mataifa wanachama wa Muungano wa Afrika Mashariki katika kukabili magonjwa ambayo maambukizi yake huvuka mipaka. Akizungumza kwenye kongamano la kuimarisha usalama wa kiafya katika eneo la Afrika Mashariki kwenye hafla iliyoandaliwa jijini Nairobi, Waziri Nakhumicha alisema ni muhimu kwa mataifa washirika kuimarisha uchunguzi, utafiti na umakini wa kutambua maambukizi miongoni mwa umma, huku akitaja mikakati ya serikali ya Kenya katika kuimarisha afya kwa Wakenya.
The choice was good. We know that disease outbreaks know no borders. Thus, our collective response to regional outbreaks is crucial. We must continue to share best practices, enhance surveillance, and swiftly contain any threats of public health. Our national public health institutes are the bedrock of our health systems. Let us discuss strategies to bolster their capacity, foster innovation, and promote excellence in research and surveillance. Today, we take decisive steps by inaugurating the Eastern Africa Regional Cholera Task Force, and we know cholera remains a formidable adversary, but together we can curb its impact through coordinated efforts. Distinguished guests, ladies and gentlemen, as Kenya's Cabinet Secretary for Health, allow me to highlight two health-related initiatives that we are implementing. That is the Universal Health Coverage and the Community Health Workforce Initiative. Hosting the Eastern Africa Regional Coordinating Center, we understand the power of regional collaboration and public health coordination in regional and continental global health security, and we are committed to ensure
West TV, tazama ilivyo. West TV, tazama ilivyo.
Karibu tena mtazamaji. Shule ya msingi ya Bulanda RC eneo bunge la Butere kaunti ya Kakamega imepata notisi ya kufungwa kutoka afisi ya idara ya afya ya umma eneo la Butere baada ya vyoo vyote vya shule hiyo kuporomoka. Mwanahabari wetu Mesha Kobonyo alizuru shule hiyo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Shule hii ya Bulanda RC Wilfred Liboya anasema vyoo hivyo vimeporomoka msimu huu wa likizo. Vyoo vilivyokuwa vimejengwa na shirika moja vikiwemo vya wanafunzi wa kike na wa kiume. Shule hii sasa ikisalia tu na vyoo viwili, ilhali idadi ya wanafunzi ni takribani wanafunzi 558.
Nasikitika sana na kile ambacho kimetokea katika shule yetu, maanake tumekuwa likizoni. Mwalimu kwa akanipigia simu, choo ya wasichana imeweza kuporomoka. Baada ya siku mbili hivi tena akanipigia simu nyingine, choo ya wavulana pia imeweza kuporomoka. Sasa kabisa kabisa shule mzima hatuna choo ya wanafunzi wetu kutumia, na shule ziko zinafunguka Jumatatu ijayo, na zote sakafu zimeweza kuporomoka ndani. Na nashukuru Mungu sana, manake tumekuwa katika likizo, wanafunzi wetu hawajakuwa shuleni, manake tungeweza kupoteza wengine na kupata majeruhi.
Pia vimeporomoka hivi, vimekatika kila upande, ni Mwenyezi Mungu tu ameshikilia. Upande wa chini ile imeenda chini kabisa, imepotea.
Mwalimu Mkuu Pascal Wasu anasema tayari wamepokea notisi kutoka idara ya afya ya umma kuhusu kufungwa kwa shule hii, wakipewa sharti ya kujenga vyoo 13 vya wanafunzi na viwili vya walimu.
Wizara ya Afya, mwakilishi alikuja hapa akaandika ripoti yake, na ripoti inasema kwamba tunataka tujengewe choo 8 za wasichana, choo 5 za wavulana na choo 2 za walimu. Kutokana na masharti ambayo walitupatia ni kwamba wametupatia notisi ya siku 30 kuanzia tarehe 23 mwezi huu, na notisi inasema ya kwamba tushughulikie zile choo, tutafute njia ya kutengeneza choo 8 za wasichana na choo 5 za wavulana.
Aidha, jamii ya eneo hili imetoa wito kwa viongozi na wahisani kuingilia kati kuinusuru kwa kuwajengea vyoo vingine ili wanao waendeleze masomo, ikizingatiwa kuwa shule zinafunguliwa juma lijalo.
Hii material yenye ilitumika hapa sio hiyo material. Watu wanatumia njia ya mkato, shortcut. Wanataka kutumizia watoto hapa.
Ni vizuri sana, Mungu anajua, kwa sababu watoto wamefunga shule, choo zianguke. Na wewe sema mvua.
Kutokana na hali hii, mbunge wa eneo hili Tindi Mwale kupitia hazina ya CDF ameahidi kuwajengea vyoo 6 ili wanafunzi waendelee na masomo yao.
Mimi naomba serikali kuu ije tusaidie, kama mbunge wetu ya nani ya Tindi Mwale aje atusaidie, kwa sababu vitu vikifanyika namna hii pia sasa sisi sote saa zingine tutaona kama watoto wetu watakuja kufilia kwa hii skuli.
Kama serikali inaweza saidia, itusaidie, kwa sababu Jumatatu wanafunzi watakuwa wanafungua.
MP ambaye ni Mheshimiwa Tindi Mwale, tungekuomba kwa hisani yako uje kwa haraka katika hii shule ya Bulanda Primary uweze kutusaidia kupata vyoo vingine, ndio shule iweze kufunguliwa kwa muda ambao unafaa.
Ni wakati tunawahitaji sana, waje hapa shuleni mwetu waweze kutusaidia tujenge vyoo vingine.
Nikiripotia West TV kutoka shule ya msingi ya Bulanda RC, eneo bunge la Butere, kaunti ya Kakamega, niite Meshak Obonyo.
Wanachama wa kikundi cha mashabiki wa stesheni ya West FM cha Luanda Lugari West FM Salams Club katika kaunti ndogo ya Lugari wameandaa uchaguzi wa viongozi wapya watakaowaongoza kwa muda wa miaka 3 ijayo kuambatana na katiba ya kikundi hicho. Mwanahabari wetu Joseph Aminyo Otieno alikuwepo wakati wa uchaguzi huo.
Akizungumza aliposimamia zoezi hilo, chifu wa kata Marakusi Edith Ayodi Hakali amehimiza nidhamu, uwazi na uwajibikaji baina ya viongozi waliochaguliwa na vile vile wanachama ili kuhakikisha kikundi hicho kinaafiki malengo yake kimaendeleo.
Kikundi kimekuwa na shida kwa muda mrefu, lakini leo hii tumekuja tumechagua viongozi, na kitu cha ningesema kwa viongozi ni kwamba wawe waaminifu, waheshimiane, pesa za mwananchi zitunzwe vizuri ili wakaweze kufanya miradi mbalimbali, walipie watoto school fees, wasaidiane wakati wa shida, wafanye walipe hospital bill, na pia wafanye miradi ya kikundi vile walikuwa wanafanya hapo nyuma, walikuwa wananunuliana mbuzi, waendelee kununuliana mbuzi. Pia hii kikundi kilikuwa kinasaidia wamama wajane na mayatima, waendelee vile walikuwa hapo nyuma.
Ni hafla iliyohudhuriwa pia na mwenyekiti wa mwavuli wa mashabiki hao wa Kakamega Flying Umbrella Chris Nyongesa, viongozi wa mashabiki katika kaunti ndogo ya Lugari wakiwemo Beatrice Luhavi na Philip Barasa waliohimiza ushirikiano.
Ningependa kuwahimiza wale waliochaguliwa siku ya leo kwamba tuzingatie sheria za chama na tueneze miradi katika kikundi chetu cha Luanda Lugari. Popote penye kulikuwa na ufisadi, tunaomba ofisi mpya penye imeingia mfuatilie ili wanachama wapate haki yao, mali yao irudi kwa kikundi. La mwisho ni washukuru West Media Company kwa ile kazi ambayo mmetufanyia kila mara wakati tuna mizozo, mnaingilia kati ili vikundi vyetu vipate kusimama. Na shukuru pamoja na patron wetu waendelee kufanya hivyo ili vikundi vyote vipate kupata nguvu ya kuendeleza miradi zao.
Na niko na imani kwamba mahali tumefika tunaenda kuzaa matunda mema. Mkae kwa upendo na mfate katiba ya kikundi ili kwamba kila mwanachama aweze kufaidika na hiki kikundi. Mahali uko kama hujaingia kwa kikundi, tafadhali karibu uingie kwa kikundi chochote ambacho kiko karibu na wewe chini ya West Media yetu kama kampuni.
Katika vikundi vingine ningependa tuchukue msimamo huo ili tuendelee kwa ajili ya kuwa na uwazi katika vikundi vyetu, itakuwa ni vizuri. Na wale ambao wanatumia mali ya vikundi vibaya, ningependa kuambia hilo si wazo nzuri kulingana na sisi vikundi vya West. Tunahitaji umoja na ukweli ndani mwetu.
Ni zoezi lililoshuhudia Ben Namisi akichaguliwa mwenyekiti, huku Margaret Natecho akichaguliwa naibu mwenyekiti, Isaac Wafula akachaguliwa katibu, huku Karo Manyu akiwa naibu wake, naye Margaret Nanjala akachaguliwa mweka hazina, kutaja tu baadhi ya viongozi waliochaguliwa.
Nimechaguliwa kama chairman wa chama chetu cha Luanda Lugari. Mimi ningependa tu kuwasihi na kuomba tukae pamoja tufanye kazi yetu vile tulikuwa na maono ya kikundi. Ningependa kushukuru wale wote wamekuja kutusimamia kufanya hii uchaguzi, na tunaomba ya kwamba tushikane mikono tufanye kazi na tuendeleshe maslahi ya watu wetu.
Ofisi mpya tumefurahia, Tumeamka, tutatembea venye tulikuwa tunatembea. Naomba memba tushikane, hiyo ofisi mpya ituendeleshe, tufanye kazi kwa umoja bila ubaguzi.
Tumeshukuru kwa wale ambao wamepiga kura, wamechagua viongozi na kila kiongozi atafanya kazi yake.
Ndinende usangafu ukali kusikundi sino nga siuywe siyakha esyama syefwe siuywe nga siendele sicho.
Joseph Amnyotieno, West TV Lugari, kaunti ya Kakamega.
West TV, tazama ilivyo.
Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu.
Kupata ni wewe by Evangelist Ezekiel. Kama sikiza tuni yako, dial star 811 star 903 hash, dial star 811 star 903 hash and bless your callers.
Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, wewe Yesu Bwana wangu, ni wewe tu, wewe Yesu, ni wewe tu Baba.
West TV, tazama ilivyo.
Na kufikia hapo, mtazamaji, karibu tena. Ananiambia mwelekezi wangu kwamba ndio tunahitimisha taarifa zetu za West TV jioni. Nasema asante kwa wale wote tuliojumuika tangia mwanzo hadi tunahitimisha. Asante kwa wanahabari wetu nyanjani, asante kwa wahariri wetu, vile vile mwelekezi wetu Hiran Mugaisi. Kwa niaba ya wote tunasema asante, tunakutakia usiku mwema.
West TV, tazama ilivyo.
Stesheni ya Kikwetu.
Lakini this time round, kwa sababu wewe, mimi kazi yangu iliisha, lakini you earning, unaona wewe sasa utembee na wanaume wengine jinsi unavyotaka wewe.
Kabla ya jogoo kuwika, tulikuwa tayari tumeamka.
Msichana mrembo anafanya ulali, uli, uogi. Sasa usipooga atakupenda kweli?
Falme Kabaka na Mwalimu Nick na Bangi.
Wanawake, yale mambo mnatufanya tu.
Yes.
Mungu ndiye anawajua.
Hujazoea kumuona akilia, amejikunja hivyo, ameshika tama. Labda lipo jambo.
Amka na West FM Jumatatu hadi Ijumaa saa 11 alfajiri hadi saa 3 asubuhi.
West FM, stesheni ya Kikwetu.
But how can you even sell your car to solve Messi's problem?
Where is my wife?
Toby, calm down. Your cousin is here.
Where is my wife?
Who does not have the ability to take up responsibility of protecting his family? You are reckless. Ivy! What? How dare you descend that from the pit of Come here! Ask of me, I am Odogwu Nteje. Unbelievable.
You can kill a royal blood.
I am but a farmer. Obededom, or whatever you call yourself.
He gave it to me willingly. And you gave him your body willingly.
How can he say such a thing?
Little baby will never be buried.
How dare you challenge the prince of this universe? Do you want to die?
Loser!
O S She.
Oh, we had some good times, Trashy. But you're gonna love the dump. You'll make so many trashy new friends. Ooh.
Absolutely.
What on earth are you doing?
You know, why does everybody have to dance the same way? You know, that's completely boring.
It's no fun.
I will be king. Run away and never return.
So, stealing eggs, eh? Why, I'm gonna...
Cheni ya kikwetu, West FM yaburudisha na yafundisha.
Kwa kweli ikipamba sana. Unapowataja tunawakumbuka.
Ko yako anafanya mahali fulani, sasa tuwe hatutakusema kwa village. Ati hauna adabu kwa village.
Wapo Ijumaa idadi finyu sana ya wanaume inapatikana nyumbani. Leo ndio amesema kwamba oh, tumepewa extra work, leo tunalala Kakamega, leo tumetuma Kisumu, leo tuko Nakuru, and in real sense hakuna mahali wametumwa. Amelala hapa Marel.
They are not saying
Na kwake ni hapa Total.
Unapoitisha tunabonyeza tu.
Changamka, semaje ukiwa wapi msikilizaji? Alafu vile kwenye jumbe fupi 23669 sema nasi, changamka.
Hey. Unaongea ukweli.
Eh.
Huyo Malkia ameonako mwanamke akichimba kaburi.
Na unapoitisha zaidi tunakuchangamsha.
Changamka na West FM, kipindi chako msikilizaji ambacho kinapiga vitu vyote ambavyo unavihitaji. Watu wa kupenda rumba wanapenda rumba, watu wa kupenda soukous wanaruka na soukous. Watu wangu ambao wanasema jamani, sisi watu wa Lingala tunapiga Lingala, alafu unajua tunazuru mataifa yote.
Malkia na Palinyang, Jumatatu hadi Ijumaa saa 10 alasiri hadi saa 1 jioni. West FM station ya Kikwetu.
West FM, West FM.
Jealous of the rain. My dear, I want you here. Don't get too near, for there's lions beware.
Testing strong into the boundary
for the one you love.
Broken, you make me feel whole. Whenever I'm lonely, you're there for my. Ndani ya kikwetu.
Kata Jasho na Ruth Songa ndani ya West FM.
Ni vipi sasa utakuwa unaweza kupata hizo huduma nzuri ambazo nimekutajia mtu wangu, sawa sawa?
Jumatatu hadi Ijumaa saa 5 hadi saa 7 mchana.
Ndani ya kipindi Kata Jasho hapa ndani ya West FM station ya Kikwetu Kionami Songa.
West FM station ya Kikwetu.
West FM, West FM.
Nipe nikupe, come to the dance floor babe. Leo tuna fest.
Leo niko poa, sijui ni nini. Poa, sijui ni nini.
Hakuna kisichowezekana.
Ama wasemaje mzee? Wacha katambe, wacha tukatambe nani?
Mechi imekushinda buda, wachia magwiji.
Jiji zima moto watoto wa kibongo mizuka ya Kijamaika.
Dance, dance, I love the way girl you dance. Dance, girl, speed up body one.
Mbuza abatuloga mufunayo kukadde ne mutukeberako.
Haya basi, mwache wasiwasi. Haya basi, wanangu tupo kazi.
West TV, tazama ilivyo.